Katika kijiji kidogo cha Mlimani, aliishi binti mrembo sana aliyeitwa Zawadi. Alikuwa mpole, mnyenyekevu na mwenye ndoto ya kuwa mwalimu. Siku moja, alipokuwa sokoni akinunua mboga, aligongana na kijana mgeni aliyeitwa Jabir. Jabir alikuwa ametoka mjini likizo kuja kwa shangazi yake. Kuanzia siku hiyo, kila walipokutana, macho yao yaliungana kwa nguvu isiyoelezeka. Polepole walizoeana, wakaanza kutembeleana hadi wakapendana kwa dhati. Mapenzi yao yaliwashangaza wengi, hasa Brian, kijana wa kijijini aliyekuwa na hisia za muda mrefu kwa Zawadi. Brian alianza kuwa na wivu na kueneza uvumi kuwa Jabir ni tapeli wa mapenzi. Wakati huo huo, familia ya Jabir haikupendezwa na uhusiano huo. Mama yake alitaka Jabir aoe binti tajiri wa mjini aitwaye Diana ili familia yao ifaidike zaidi. Jabir alikataa kata kata. Siku moja, Jabir alipokuwa safarini kwenda mjini kwa shughuli za familia, Diana alimtumia picha akiwa na Jabir iliyopigwa zamani na kumdanganya Zawadi kuwa tayari wameshakuwa wachumba. Zawadi alivunjika moyo sana. Hakumweleza Jabir kilichotokea, bali aliamua kumkataa aliporudi. Jabir alishangaa, akahisi kuna jambo. Alienda kwa Brian kumuuliza kama anajua chochote, lakini Brian alimjibu kwa tabasamu la kijanja. Si umeshapata wa mjini, acha wa kijijini. Baada ya wiki mbili, shangazi yake Jabir alipata nafasi ya kuzungumza na Zawadi. Alimweleza ukweli wote kuhusu Diana na kwamba Jabir alimkataa mbele ya familia. Zawadi alilia kwa majuto. Hakujua kwamba Jabir alikuwa tayari amepanga kumvisha pete ya uchumba. Zawadi alikimbia hadi kwenye mlima wa kumbukumbu yao, mti waliosimama mara ya kwanza wakakumbatana. Alimkuta Jabir akiwa na picha yake mkononi, akilia kimya kimya. Walikumbatana kwa machozi, walisameheana na kuwapa kutoa ruhusu watu waingilie tena penzi lao. Brian alijutiwa sana, lakini tayari mapenzi ya kweli yalishashinda wivu wake. Mwaka mmoja baadaye, Jabir alimwoa Zawadi kwenye harusi ya kifahari iliyofanyika kijijini Mlimani. Diana alikuja pia akiwa na zawadi ya upendo wa kweli, barua ya msamaha. Baada ya harusi ya kuvutia kijijini Mlimani, Zawadi na Jabir walianza maisha ya ndoa kwa furaha. Walihamia mjini kwa sababu ya kazi ya Jabir, huku Zawadi akiendelea na ndoto zake za kuwa mwalimu. Walikodisha nyumba ndogo ya vyumba viwili na maisha yalianza vizuri. Lakini kama kawaida ya maisha, si kila kitu hubaki kuwa rahisi milele. Miezi ilivyopita, kazi ya Jabir ilianza kumchukua muda mwingi. Alirudi nyumbani saa 3 au 4 usiku, akiwa mnyonge na mnyamavu. Zawadi alianza kuhisi kupuuzua. Walianza kugombana mara kwa mara, mara chakula kimechelewa, mara simu za kike usiku, mara ujumbe usiojulikana. Na ndani ya moyo wa Zawadi, sauti ya woga ilianza kunong'ona. Je, Jabir amechoka na mimi? Kilichomsumbua zaidi Zawadi ni kuwa kila mara Jabir alipoulizwa, alikataa kueleza kwa uwazi. Alisema, nafanya kazi kwa bidii kwa ajili yetu. Lakini hiyo haikutosha. Siku moja, aliona resiti ya hoteli ndani ya koti la Jabir, hoteli ya kifahari ambayo hawajawahi kwenda pamoja. Kwa hasira, alimpigia simu usiku huo huo, macho yakimtiririka. Unanificha nini Jabir? Jabir alikaa kimya kwa muda, kisha akasema, nakuomba uje kesho pale pale lilipoandikwa kwenye risiti hiyo, nitakuonyesha ukweli wote. Zawadi alifika kwenye hoteli saa 10 jioni, akiwa na hofu na hasira, lakini hakutarajia alichokiona. Chumba cha ukumbi mdogo wa hoteli kilikuwa kimejaa vitabu, meza na bango lililosomeka Zawadi Learning Center, kwa upendo wa mke wangu. Jabir alikuwa akifanya kazi ya ziada, akiuza mawazo yake kama mtaalamu kupata fedha ili kufanikisha ndoto ya Zawadi ya kuwa mwalimu kwa kufungua kituo cha kujifunzia kwa watoto wa mitaani. Zawadi alilia mbele ya kila mtu. Jabir alitoa pete nyingine ndogo, akamwambia, hii ni ahadi ya pili, ya kuelewa kabla ya kuhukumu na kusikiliza kabla ya kulia. Tangu siku hiyo, Ndoa yao ilipata nguvu mpya. Walijifunza kuwa mawasiliano ni nguzo ya upendo. Misukosuko haikuisha, lakini sasa walijua siri: kupigania penzi lao pamoja. Mwaka 2 baada ya kufungua Zawadi Learning Center, Jabir na Zawadi walibarikiwa na mtoto wa kike, wakamuita Neema. Alikuwa mzuri kama mama yake, mchesi kama baba yake. Uzazi ulibadilisha maisha ya Zawadi. Alijitua kamilifu kuwa mama mbora, huku Jabir akiendelea kukuza mradi wa elimu hadi nje ya jiji. Lakini pamoja na furaha ya familia, nyuso zamani zilianza kurejea, na si zote zilikuja na nia njema. Katika kongamano moja la elimu, Jabir alikutana tena na Diana, yule binti wa mjini aliyewahi kuharibu mapenzi yetu. Diana alikuwa mwekezaji mkubwa wa miradi ya elimu sasa, na kwa bahati mbaya alikuwa tayari kuwekeza kwenye mradi wa Jabir. Walianza mawasiliano ya karibu ya biashara, barua pepe, simu, vikao vya faragha. Zawadi alihisi tofauti. Jabir alianza kuchelewa tena, alikuwa kimya zaidi na aliogopa kumtaja Diana hata alipoulizwa. Siku moja, Zawadi alipokea ujumbe mfupi kutoka kwa namba isiyojulikana. "Mwangalie mumeo, hapo ilipo Diana anarudi kwenye nafasi yake." Zawadi alichanganyikiwa. Alijaribu kuwa tulivu, lakini vidote vya tabia ya Jabir vilikuwa vikimchoma. Alimuuliza kwa uwazi, lakini Jabir alikasirika. "Mbona huamini? Si kila mwanamke nayemzungumza naye ni mpenzi wangu." Kauli hiyo ilimuumiza Zawadi. Hakujua la kufanya. Alimshirikisha rafiki yake wa zamani wa kijijini, Mama Ruth, aliyemwambia nasaha: "Usikimbilie kuhukumu. Angalia zaidi, zungumza kwa upendo na usisahau kuomba." Zawadi alijipa moyo, akamfuata Diana moja kwa moja ofisini. Bila woga, alimwambia, "Sina shida na biashara yako, lakini kama kuna ajenda nyingine, mume wangu ana familia na moyo." Diana alimwangalia kwa mshangao, kisha akasema kwa sauti ya upole, "Siku zote nilitaka kuona kama bado ananipenda, lakini sasa najua siwezi kuumiza penzi la kweli." Aliamua kujiondoa kwenye mradi huo na hata kumwandikia barua ya wazi ya heshima kwa Jabir na Zawadi, akiomba msamaha. Zawadi na Jabir walikaa chini, wakaongea kwa urefu, bila hasira, bila lawama. Walisafishana mioyo, wakakumbatana huku Neema akicheza karibu yao. Walijifunza kuwa mapenzi hayaishi kwa maneno matamu, bali kwa kuaminiana hata wakati wa majaribu. Na kwa mara nyingine walishinda mtihani wa mapenzi.